Mwingine ni wewe Bwana, ni wewe mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu, kwa sababu ni yeye peke yake, wala hakuna Mungu kama yeye. Makofi zaidi kwa Bwana Yesu, pigie Yesu makofi zaidi. Shujaa wa msalaba ametukuka, ameinuliwa, enzi ni yake. Mpigie makofi na vigelegele tena. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi hebu mkaribu, mwambie karibu tukale neno la Mungu, kwa sababu mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mpigie na wewe jirani yako makofi, alafu mkaribishe tena. Mwambie karibu jirani. Tumsifu Yesu Kristo. Habari za tangu Jumatano iliyopita? Nzuri kabisa. Wangapi waliona mkono wa Mungu Jumatano iliyopita? Punga mkono namna hii, alafu mshangilie Mungu kwa sababu yeye amejionyesha kwako. Amina. Sasa tulianza somo Jumatano iliyopita, lilikuwa linasemaje somo letu? Nguvu ya utendaji ndani yangu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tulikusudia kuanza kujifunza kuhusu ulimwengu wa roho. Tulipita kwenye maandiko kadha wa kadha, tukaona jinsi ambavyo Yesu anamwambia yule mwanamke, nyakati zinakuja nazo zimekwisha kufika, hamtamwabudu tena Bwana katika mlima huu, kwa kuwa Mungu ni roho, nao wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Ni katika roho na kweli unaweza kumwabudu Mungu ipasavyo, kwa sababu katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia Mungu ni roho kamili, wala hana nini? Hana mwili. Kwa hiyo kama ni roho kamili hana mwili, kwa macho ya nyama huwezi kumwona Mungu, lakini kwa macho ya rohoni, nikimaanisha kwa macho ya imani, unaweza kumwona Mungu, unaweza kukutana na Mungu katika utendaji wake kwa macho ya rohoni. Tukapita kwenye neno letu la Ufunuo ambalo ni kitabu cha Ezekieli, tukaona habari ya Ezekieli, namna ambavyo alichukuliwa katika roho. Ezekieli anatuambia alichukuliwa katika roho pale pale alipokuwa amekaa kimwili, lakini alichukuliwa katika roho. Ina maana mwili ulikuwepo, lakini roho ikachukuliwa. Roho ikachukuliwa, ikaanza kuonyeshwa mambo ambayo macho ya mwili, macho ya nyama hayaoni. Akaanza kuonyeshwa bonde, sema bonde.
Bonde.
Akaonyeshwa bonde kubwa, na nayo bonde lilikuwa limejaa mifupa, nayo hiyo mifupa ilikuwa mikavu sana. Ezekieli akaanza kuambiwa atabirie ile mifupa mikavu. Tulitembea katika neno hilo mpaka aya ya 10, tukaona jinsi ambavyo aliambiwa atamke neno, alafu lile neno likawa. Kwa nini? Kwa sababu neno alilotamka alitamka katika roho. Yawezekana unasali sana, lakini husali katika roho. Anayesali katika roho anasali kwa kumaanisha. Anayesali kwa mazoea anasali ili kutimiza wajibu. Na mara nyingi ili uweze kufanikiwa ni lazima usali katika roho. Wangapi huwa wanasali hapa? Punga mkono juu mnayesali kama mimi, alafu jipigie makofi kwa sababu kusali ni jambo jema. Yawezekana kabisa huwa unasali, umezaliwa tu, umepata akili ukiwa Mungu alikuumba kwanza kwa neno. Kabla hujawa jinsi ulivyo, ilipangwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndio ulivyozaliwa ukawa jinsi ulivyo. Kabla hujapata cheo ulichokipata, kiliumbwa kwanza hicho cheo katika ulimwengu wa roho. Hebu mtumishi wa Mungu nisomee hapo Yeremia sura ya kwanza kuanzia aya ya 4 na kuendelea. Yeremia sura ya kwanza aya ya 4.
Yeremia sura ya kwanza kuanzia aya ya 4 inasema, neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Ndiyo. Ndiyo. Kabla Mungu hajakuumba katika tumbo alikujua. Watu wanakuona sasa hivi jinsi ulivyo, lakini Mungu alishakuona, alishakujua ramani yote ya maisha yako. Mungu alishairatibisha kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Amina, amina. Jinsi ulivyo Mungu alishaona kabla hujazaliwa. Endelea mtumishi.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Kabla hujatoka tumboni mwa mama yako alikutakasa, alianza kukujua. Alafu kabla hujazaliwa akakutakasa, lakini ulikuwa bado hujazaliwa, ila alikujua. Alikujua kwanza wapi? Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unaoamua hali ya maisha yako. Ulimwengu wa roho ndio unaoamua uishi maisha ya namna gani. Ulimwengu wa roho ndio unaoamua juu ya mafanikio yako. Kila kitu kinaamuliwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Amina. Wako watu wamezaliwa na ni viongozi wakubwa wa serikali na ulimwengu, lakini kabla hawajawa, Mungu alijua, aliwatakasa. Ukisoma hapo mbele anasema Mungu akamuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla Yeremia hajazaliwa, Mungu alishamfanya kuwa nabii wa mataifa. Alimfanya wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao tunapaswa kudili nao kama sisi ni watu tunamtumaini Mungu. Amina. Kwa hiyo ndio somo ambalo tunaendelea nalo, na leo tutaenda hatua nyingine ili tuweze kujua vizuri ulimwengu wa roho, kwamba ninaishi kama tulivyoona kwa Paulo anasema, ijapokuwa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Kuna watu kupambana nao ni vigumu sana. Wewe unapambana nao, yeye anakuchekea. Wewe unamchukia, unamkalia vikao, unamtumia, unampiga vita, unamloga, lakini yeye anakuchekea alafu anakuombea. Mwambie jirani yako huyo ni mtu wa kiroho ambaye anazijua, na mtu kama huyo huwezi kumshinda daima, kwa sababu anajua siri za ulimwengu wa roho, na akiwa katika ulimwengu wa roho upande wa nuru huwezi kumshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tutaenda mbele zaidi, tutaangalia kanuni za kutenda kazi katika ulimwengu wa roho, au unaweza ukaandika kwa kifupi, kanuni za ulimwengu wa roho. Ili uishi katika ulimwengu wa nyama kuna kanuni za kuishi, si ndio? Ndio maana kila nchi ina sheria zake, ina katiba yake, ina kanuni zake. Ulimwengu wa roho na wenyewe una kanuni zake. Ili uweze kuishi, kutenda kazi katika ulimwengu wa roho, ili uweze kupata mafanikio yaliyoratibiwa katika ulimwengu wa roho, ni lazima uzijue kanuni za ulimwengu wa roho. Na ukizijua hizo kanuni, ndio unaweza ukapata mafanikio yako yaliyoratibiwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho ili yatokee. Kanuni ya kwanza, ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaoongozwa kwa matamko. Mtu yeyote wa kiroho ni lazima ajue kanuni hii. Ulimwengu wa roho ili ufanikiwe, Kikatokea. Hakuna kitu chochote unachokiona ambacho hakijatamkwa, kilitamkwa kwanza. Na wengi wanaofanikiwa wanajitamkia kwanza, wakijitamkia yale mambo yanatokea katika jina la Yesu. Kanuni ya pili, katika ulimwengu wa roho hakuna kilichojificha. Ulimwengu wa roho unaona kila kitu. Ulimwengu wa roho haushindwi kuona kitu, na ulimwengu wa roho haushindwi kufanya chochote kinachohitajika kutokea kikatokea. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hakuna kilichofichika. Kwa mtu wa kiroho mambo yanajulikana hata kabla hayajatokea. Kwa mtu ambaye anajua kufanya kazi kiroho, yani katika ulimwengu wa roho, mambo yanajulikana hata kabla hayajatokea. Amosi sura ya 3 aya ya 7, neno la Mungu linasema Bwana Mungu hafanyi jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Kanuni ya tatu, tamko la mwenye nguvu likitokea linafanya ushindi kutokea hata mahali ambapo hapana ushindi. Tamko la mwenye nguvu likitokea linafanya ushindi kutokea hata mahali ambapo hapana ushindi. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaangalia nguvu ya matamko. Ulimwengu wa roho ni kweli unaongozwa kwa matamko, lakini haya matamko yanazidiana nguvu. Unapotamka kitu ili kitokee, ni lazima kiwe kimeambatana na nguvu ya imani. Usipokuwa na nguvu ya imani, hauwezi kufanya jambo ambalo unatamani litokee likatokea. Ndiyo maana malaika wameumbwa na wamewekwa ili kututumikia sisi, lakini wanasubiri maelekezo. Basi kama hujatoa tamko lenye nguvu ya imani katika ulimwengu wa roho, mambo hayawezi kutokea. Lakini tamko la mwenye nguvu ya imani likitokea, linasababisha ushindi hata mahali ambapo watu hawakutarajia ushindi. Kanuni ya nne, namba 4, ili vitu vitokee, hatusemi vinapotokea, bali tunasema ili kwa tamko letu vitokee. Yaani kwa mtu wa kiroho usisubiri vitu vitokee ndio useme. Unatakiwa utamke ili vitu vitokee. Tamko lako litangulie ili lisababishe mambo yatokee. Sio vitu vitokee ndio viambatane na tamko, hapana. Kanuni ya tano. Kanuni namba 5. Katika ulimwengu wa roho unaona unakoelekea ukiwa hapo hapo ulipo. Katika ulimwengu wa roho unaona unakoelekea ukiwa hapo hapo ulipo. Kanuni ya sita, ulimwengu wa roho unashinda hata kabla ya vita kuanza. Hadi mambo ambayo lazima ujue ukiwa unapigana vita kwenye ulimwengu wa roho, ujue kwamba ulimwengu wa roho huwa unashinda kabla ya vita kuanza. Lakini wewe ukienda kimwili, ulimwengu wa roho upande mwingine unaweza kushinda. Ulimwengu wa roho unashinda kabla ya vita kuanza. Sema ulimwengu wa roho unashinda kabla ya vita kuanza. Sema kwa nguvu, ulimwengu wa roho unashinda kabla ya vita kuanza. Tusome Injili ya Marko sura ya 5. Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 27 hadi 29.
Natangaza.
Tangaza.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma.
Aha.
Akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Tumsifu Yesu Kristo. Huyu mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka mingi aliazimu akasema, nitapambana niwezavyo niguse upindo wa vazi lake, akiamini kwamba nikigusa tu upindo wa vazi lake, chemchemi ya damu iliyonitoka mwilini mwangu kwa miaka mingi itakauka. Biblia inasema mara chemchemi ya damu iliyokuwa inatoka mwilini mwake ikafanyaje? Ikakauka. Baada ya kuazimia kitu kinatokea. Baada ya kutamka kitu kinatokea. Yaani yeye ameazimia tu kitu kikatokea hata kabla hajaenda kutimiza lile alilotaka. Alipofika pale, kitendo cha kugusa upindo wa vazi la Yesu kilichotokea ni nguvu zilimtoka nani? Yesu akashtuka, nguvu zimenitoka. Akauliza, ni nani kanigusa? Kwa nini? Kwa sababu kiko kitu kimeshafanyika. Ile kugusa upindo wa vazi ilikuwa ni hitimisho tu, lakini alivyotamka kwamba nitagusa, alivyotamka kwamba nitagusa, tayari kitu kimetokea. Kanuni ya 7 inasema kuishi ulimwengu wa roho ni vita kubwa, lakini upande wetu una nguvu ya kushinda. Kuishi ulimwengu wa roho sio lele mama. Hivi unafikiri Elia kile kikosi kilivyokuwa kinakuja na anaona ni jeshi lenye uwezo na silaha na kila kitu, na yeye yuko sijui alikuwa na fimbo sijui alikuwa na nini, huenda alikuwa hana kitu. Unafikiri ni kazi ndogo? Huenda na jasho lilimtoka, eh? Si ndio? Huenda na jasho lilimtoka, lakini alitunisha msuli, kwa sababu kuishi ulimwengu wa roho ni vita. Ili uweze kupingana na shetani ni lazima uishi kwenye kanuni za ulimwengu wa roho, usitoke kwenye kanuni. Ndiyo maana Daudi alitoka kukataa vazi la mfalme Sauli, akaenda wakati Goliati anakuja. Goliati alianza kuja na majigambo, wewe mtoto wewe, yaani wameisha watu mpaka wananiletea wewe mtoto mlaini, bado huwezi kitu, unanijia mimi alafu na kafimbo kako. Unafahamu Daudi alikuwa mchungaji, unanijia na fimbo, mimi ni mbwa. Goliati akamtishia Daudi. Daudi akamwambia, kijana Daudi mwenye nguvu za kiroho, akamwambia Goliati, wewe unanijia kwa silaha zote zenye nguvu, silaha zote ambazo umekuja nazo, mimi ninakujia kwa jina la Bwana, kwa jina la Mungu wa majeshi ya Israeli ambaye wewe umeyatukana, na kwa jina la huyo Mungu leo ninakuangusha chini. Kwa jina la huyo Mungu leo kichwa cha mzoga wako nitawapa ndege. Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa sababu watoto wako wamelijua neno lako, kama lisemavyo, siende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, nao wameshika walichoshika kama sadaka ya kuatamia matamko ambayo yatakwenda kutamkwa kwa namna ya pekee kwenye huduma hii na ile siku ya misa katika matamko ya kikuhani. Mungu, ninaomba sadaka hizo zipate kibali cha kuunganika na sadaka ya Yesu Kristo mfalme mkuu iliyomwagika pale msalabani, ili sadaka hizi zipate kibali na ziweze kuleta matunda katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu kwa furaha changamfu.
Mbele yako katika mlima mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, asiondoke mtu kama alivyokuja, asiondoke akiwa mgonjwa, wala asiondoke akiwa na mwanamke tena. Baba, mwanao akasema tutanena kwa lugha mpya, nena kwa lugha mpya, umepona pokea, nena kwa lugha mpya, umefanikiwa pokea, nena kwa lugha mpya, wewe ni mzima, mumeo amekurejea, mumeo atakuona kama tunda, mume wako atakuona kama tunda, pokea. Utanena lugha mpya, utanena lugha mpya. Mke wako alikuwa anakuona kama kinyaa, pokea huyu mke wako mpya.
Mkono namna hii. Punga mkono tena. Punga tena. Piga makofi na vigelegele vya kishangwe. Ongeza makofi na vigelegele sana. Ongeza tena na tena. Mshangilie Mwenyezi Mungu. Ongeza. Ruka ruka. Piga makofi. Uko katika mlima Mwenyezi Mungu. Mlima St. Paul. Mahali hapa Mungu anapatikana. Hakuna aliyekanyaga hapa akaondoka na mashida. Piga makofi tena. Ongeza tena. Karibu na sifa.
Haleluya. Haleluya tena. Amen. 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 Watoto wa Bwana, amen. Amen tena. Tunamalizia namna hii. Hili ni tangazo la muhimu sana. Kwenye lango hili tutatafuta utaratibu na viongozi namna ya kufanya, lakini kwa heshima ni waombe. Lango hili hapa litakuwa tu la mtumishi ambaye atahudumu siku hiyo. Amina. Na amani kwa hilo. Litakuwa la mtumishi tu. Kwa hiyo kama una dharura yote, tunaomba tupite kwenye hizo njia, ndio maana tumeacha hizo njia. Sawa eh? Uwe na amani kabisa. Tutatafuta namna ya kufanya ili usikwazike kwa hilo. Umepata amani? Inua mkono juu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamalizia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe tena Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu, tunalishukuru jina lako kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya huduma zote zilizofanyika. Tazama muda huu watoto wako tunaenda nyumbani, lakini peke yetu hatuwezi. Nakumbuka kwenye Zaburi ukasema malaika wa Bwana watangulia wote wakuchao. Ninachokuomba, naomba hao malaika watangulie kwenye hizi barabara, na kila chochote ambacho watoto wako wamepokea hapa kisiishie pale getini, kisiishie barabarani, kisiishie kwenye malango yao ya geti, bali wafike navyo nyumbani, wafike navyo chumbani, wafike navyo kwa wale watoto, wafike navyo hata kwa waume zao ambao sasa hivi wako kazini. Ee Bwana, tunakusihi Mungu, hii nguvu uliyomimina hapa iende nao Mungu, asiwepo yoyote wa kuwapokonya. Ninamtuma malaika wa vita awazingire kama wingu la moto, akiwa na ule upanga mkali. Malaika Mikaeli hawazunguke kwa wingu la moto. Ee Mungu, mwachilie huyo malaika, chochote walichopokea hapa kisipotee, bali kikaendelea kuzaa matunda na kukaa kwenye mioyo yao, ili Mungu siku moja tulitukuze jina lako kwa pamoja mbinguni. Adui asitushinde, mapepo yasitushinde, wala magonjwa wala visasi. Ee Bwana, tunakabidhi yote mikononi mwako kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ambaye ni kikao cha hekima, tunamkabidhi yote na yeye vazi lake likitutangulia na kutufunika kama vile alivyomkanyaga yule nyoka ambaye alitaka kummeza mtoto wake. Nasi tunamkabidhi huyo mama maombi haya ambayo tumefanya. Nenda na hao watoto Mama Bikira nyumbani, ukiwafunika na kuwatangulia kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu Kristo. Tumeomba hayo kwa njia ya Kristo.
Mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nenda ukiwa umebebwa kwenye baraka za Bwana.